Karibu Tuzo Online.
Tumeamua kuwashika watu katika mazingira magumu. Simba VIPA tumeweza kutembelea hapa ikiwa kama sehemu ya kurudisha fadhila kwa jamii, kuwashika ndugu zetu ambao wapo kwenye mazingira magumu, lakini pia wenye uhitaji wa mahitaji mbalimbali ya kibinadamu katika kufikia ndoto zao. Tumeamua uongozi mzima kuja hapa, kile ambacho kidogo Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kuleta hapa kama sadaka, na wenzetu tupatie dua kunako timu yetu kuelekea msimu unaokuja. Hii ni katika kutamatisha wiki ya Simba Day ambayo kilele chake ni leo na kesho ni siku yenyewe ya Simba Day. Kwa hiyo nawakaribisha katika presi hii ambayo hapa tunaye mwenyekiti, naye katibu wangu wa tawi, tunaye mlezi wetu wa tawi, lakini pia tunaye mwenyeji wetu ambaye ataongea machache kama shukrani katika kadhia hii ambayo imetuleta hapa. Kwa hiyo karibuni sana na wakaribisha. Nichukue wakati huu kumkaribisha katibu wangu ambaye anaitwa Athmani Shabani almaarufu Suma kwa ajili ya kuongea machache, kisha atatoa fursa kwa mwenyekiti wetu wa tawi Gabo Zigamba. Mheshimiwa katibu, karibu sana.
Asante. Nashukuru sana msemaji. Kwanza kabisa tunashukuru sana sana waandishi mliokopo hapa kwa ajili ya tukio hili. Tumetumia muda mrefu, lakini tunashukuru Mungu limekwenda vizuri na tunashukuru kwamba mmekuwepo na sisi muda wote. Awali ya yote tunawakaribisha eneo hili hapa ambapo leo hii katika kuhitimisha zile shughuli zote za kuelekea mwisho kabisa wa msimu wa Simba Day 2023, sisi kama VIPA tuliamua kufanya jambo kwa ukubwa wake, na jambo hili ni leo kuja hapa eneo la Tuangoma Kigamboni kwa ajili ya kupata chakula cha mchana na ndugu zetu hawa ambao wana uhitaji. Kama ambavyo kumekuwa na shughuli mbalimbali kwa wiki nzima hii ya kuelekea Simba Day kesho tarehe 6, kumekuwa na shughuli za kutoa damu, tumeshiriki.
Nimekutumia message hapa.
Kumekuwa na shughuli mbalimbali za kuelekea katika makumbusho ya taifa na kadhalika, lakini leo hii tunahitimisha sasa kwa kuweza kula chakula cha mchana pamoja na ndugu zetu hawa ambao tuko nao hapa.
Halo, niko kwenye kikao, nimekutumia message.
Sasa kwa kuanza, sisi tuna utambulisho kwamba hatujaja peke yetu kama Simba VIPA. Tunashukuru kwamba tumekuja na matawi mengine ambayo yametuunga mkono. Tuna matawi kadhaa ambayo yamefika hapa leo hii. Tuko na Mpira na Maendeleo kutoka Upanga Magharibi pale, lakini tunashukuru pia wenzetu wa Wekundu wa Terminal kutoka Mbezi wametuunga mkono, lakini pia tunashukuru Mpira Pesa kutoka maeneo ya Magomeni Mikumi. Tunashukuru pia wametuunga mkono, lakini pia Simba Hatari wote hao. Lakini pia katika eneo hili la Kigamboni kuna baadhi ya matawi hapa Tuangoma pia tunashukuru pia wametupokea kama wenyeji wetu na wametuunga mkono pia. Sasa dhumuni hasa utaratibu unavyokwenda na kadhalika, naomba mimi nimkaribishe mwenyekiti wangu Gabo Zigamba wa tawi la VIPA, tawi kubwa kabisa pale Simba, aweze kutupitisha tulianzia wapi, tumefikia wapi na tunaendeleaje. Karibu.
Asante. Habari za muda huu waandishi wa habari. Mimi kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kuendelea kushirikiana pamoja nasi. Lakini malengo ya kufanya hichi ambacho tumekifanya hapa ni malengo chanya. Watu wengi wanafanya, lakini sisi tumekuwa tukifanya katika sura ya upekee na sura ya tofauti hapa. Sisi tulikuwepo hapa toka usiku wa saa 9. Tulikuwepo hapa, tumeamkia hapa. Kwa nini tulikuwepo hapa na tumeamkia hapa? Sababu shughuli yetu tuliifungua kwa dua na tunaendelea kwa dua. Dua zetu sisi ni mwanzo, kati na mwisho. Pamoja na kwamba tumekuja kwa watu wenye uhitaji, lakini watu hawa ni watu wa staili ya pekee yake kabisa. Umeona kwamba sisi tunawasaidia, lakini pia na sisi tunakuwa tunawategemea. Kwa sababu watu hawa wanyonge, watu wa Mungu ni watu ambao wakinyanyua mikono wakimwambia Mungu mambo yao yanakuwa kama kafu na nuni, yani kuwa mambo na mambo yanakuwa kun fayakun. Kwa ndio maana tulikuwepo hapa. Lakini lengo la kuwepo hapa ilikuwa ni maana mbili. Maana ya kipekee, maana ya kwanza ni kurudisha hiyo fadhila tuseme kwa jamii ambayo imetuzunguka, lakini pia sisi kupata dua pia. Na maana nyingine ni maana ya kwamba kuhakikishia kwamba wana Simba, amesema katibu hapa Kuna watu ambao wameongozana na sisi, wamekuja kwa nyakati tofauti tofauti. Waandishi wa habari, kama mtakuwa mashahidi, ninyi mmekuja mchana, mmetukuta hapa. Manake tulianza hapa kufanya kazi zote za kijamii ambazo zinahusu, ambazo hatupendi zionekane kwenye kamera. Sisi ndio tulikuwa tumeanza nazo hapa. Kwa hiyo wakati tunamkabidhi mambo yetu Mungu, lakini pia tunawakabidhi viongozi wetu kwa Mungu. Tunaamini kabisa kila kinachofanyika ni kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana sisi tumekuwa na dua kati mwanzo na mwisho. Cha kusema cha msingi kabisa ni kwamba mimi kama mwenyekiti wa VIPA, nyuma ya VIPA kuna watu wengi sana. Kuna watu wengi sana ambao wengi wao huwa hawapendi kukaa kama hivi ambavyo sisi tumekaa. Na hao ndio wanatupa jeuri ya sisi kukaa hivi, kuzungumza, kusema yale ambao wanatutuma wao. Na sisi tunayasema kwa kinywa kipana kabisa kwamba tutaendelea kuwasaidia na kuwalinda viongozi wetu, tutaendelea kuilinda timu yetu, yani klabu kwa ujumla, pamoja na wachezaji wake pia, kwa sababu tunashinda pamoja na tunapoteza pamoja. Shukrani za kipekee kabisa, mbali na ninyi waandishi wa habari, ziende kwa matawi. Watu wa matawi ni watu muhimu sana sana sana. Viongozi wanalijua hilo. Ni watu ambao wanatoa pesa zao mifukoni mwao kwa ajili ya kuisaidia timu. Ni watu ambao maslahi yao wao ni furaha tu, hawana maslahi mengine. Maslahi yao ni furaha tu, wao kufurahika. Kwa hiyo anapotokea mtu ambaye ana maslahi tofauti huwa wanaumia sana, kwa sababu wao ukiacha kwamba ni kwamba wanachama, lakini pia wanakuwa ni wakereketwa wa klabu yao. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa ninyi kuambatana na sisi, kuitika wito. Tumekaa kwa muda mrefu sana hapa, lakini najua tutakuwa tumefurahi baada ya kupiga cha mtume, mambo yatakuwa mazuri. Cha mwisho kabisa ni mkaribishe Almudirul Mahad, kiongozi wa hapa. Yeye ni kama mwenyeji wetu ambaye ametupokea, aweze kutoa na yeye shukrani zake za dhati au shukrani za kipekee kwenye hiki ambacho sisi tumekifanya. Lakini kitu kingine tunashukuru kabisa tena sana, nusu na robo ya hii taasisi ni wanasimba. Kwa hiyo hicho ndio cha kujivunia kabisa yani. Umeelewa vizuri bana. Kasema Sheikh Rashid basi atuongee na mabunju. Karibu bwana ndugu yangu.
Okay, asante sana kwa
Miaka mingi Tugurubei. Karibu.
okay,
Anaona Ahmed Ally ndo anaingia.
asante sana, tunashukuru wanachama wa
Gari kaiandika Simba Day Ahmed Ally, karuhusiwa au kaandika? Karibu bwana.
tunashukuru sana kwa waandishi wa habari kujumuika na ndugu zetu wapendwa wetu waliotembelea katika kituo chetu cha Jamiat Nur kilichopo maeneo ya Toangoma. Tunashukuru Simba Sports Club tawi la
APA.
VIPA kwa ujio wenu, kwani faraja kwetu sisi. Tumefurahika sana. Tuna watoto wenye mahitajio mengi sana, tuna mayatima hapa vile vile, tuna vijana wenye mahitajio, maskini, dhaifu hali.
Kwa hiyo wiki ya Simba kupitia fursa hii tuseme tu kwamba imekidhi, yani imetimiza malengo yake. Malengo yetu ilikuwa ni kugusa kila jamii, na Simba kwa maana management hatuwezi kuwafikia watu wote, kupeleka msaada, kwenda kuwaona, kwenda kufanya vitu kama hivyo, lakini Simba kupitia watu wake, kupitia matawi yake na kupitia magrupu yake, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo hii leo wakali wa VIPA wameweza kufika hapa kwa ajili ya kutoa msaada, na wengine katika maeneo mengine wamefanya kazi hii ya kutoa misaada. Kwa hiyo asanteni sana wana Simba, hakika malengo ya Simba Week yamekamilika.